Tunamzungumzia msanii mzuri, msanii ambaye anatuwakilishia Tanzania vizuri, tukiwa tunamzungumzia msanii ambaye ana mchango mkubwa sana katika gemu nzima ya Bongo Flava. E bana, ni hatari, hatuwezi tukacha kumzungumzia Diamond Platnumz. Ni kwa nini? Najua utakuwa unajiuliza why, vipi, na mambo yote ambayo huwa yanaendelea ambayo ni ya kudisdis tu, ya kuchafua chafua. Ni Diamond Platnumz kwa sababu hata waandaji wa tuzo za Grammy wenyewe wameona kabisa ya kwamba Diamond Platnumz ana deserve kuingia kwenye listi ya msanii ambaye ana mchango mkubwa sana katika gemu nzima sasa ya mziki wa hapa kibongo bongo. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaweza kuingia kwenye mahojiano na waandaaji wa tuzo za Grammy, wakamfanyia exclusive interview nzuri sana kupitia Google Twitter, ambayo pia ni moja kati ya app ambayo huwa inatumika kuwasiliana na watu wengi. Pia mnakuwa mna contact pale, mnaendelea kuwasiliana, mnapiga story moja mbili tatu. Unaona ni kama tu ilivyo Zoom na apps zingine nyingi ambazo huwa zinatumika. Ni mambo ya internet, kwa sababu mnajua pia kwenye masuala ya kuwa na ile live exclusive ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwa broadcasting ya live pia vile vile tunaona kwamba imewezekana, wameweza kuwasiliana na wameweza kuhojiwa, akajibu vitu vingi sana. Lakini Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz, Simba wa Tandale, ameweza kujua vitu vingi sana, na kitu ambacho sisi tulikuwa tufahamu baada ya Diamond Platnumz kuweza kuzungumzia pia kwa kukua kwa Tanzania, akaweza kuzungumzia kimziki zaidi, akaweza kuzungumzia ni kwa jinsi gani ambavyo ameweza kuvunja rekodi ya kukuza mziki zaidi mpaka nje, yani mpaka ikaonekana kwamba Amerika kule amepata umuhimu fulani. Tunafahamu kabisa kwamba moja pia kati ya gumzo ambayo ilivunja rekodi ni yeye kuweza kupata nafasi ya kuingia kwenye album ya Alicia Keys baada ya bidada yule kuweza naye kuweka kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao wako ndani ya ile album Diamond Platnumz akawekwa mwenyewe pia pale, kwamba ni moja pia kati ya mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kuweza kupika ile album. Of course tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutokea kuanzia 2010 kwenye Bongo Flava, lakini pia akaweza sasa hivi tena kuonekana kabisa ya kwamba hakamatiki mpaka Grammy ameweza kutokea ndani ya hatari. Kumbe aliwekeza for almost 10 years, lakini sasa hivi huu ni mwaka wake wa 11. Hiyo sio case, lakini kama ange give up, je, ulishawahi kujiuliza 2020 nani ambaye angezungumziwa kwenye Grammy? Msanii pekee ambaye ameweza kuanza mziki kuanzia 2010, hajawahi kuanguka, hajawahi ku give up ni Diamond Platnumz ambaye sasa hivi tunamzungumzia, sasa hivi amemake record. Yeye mwenyewe aliweza kuhojiwa maswali mengi sana, aliweza kuhojiwa maswali mengi sana kwenye ile live talk ya Grammy, lakini pia vile vile tukaona vitu vingi sana ambavyo yeye ameweza kuvijibu kwa usahihi kabisa. Aliuliza maswali mengi ambayo yalijibiwa kwa usahihi, na maswali mengi aliweza kupakiwa pia na majibu yakapakiwa yale ambayo Diamond Platnumz aliweza kujibu. Lakini kitu cha kwanza ambacho yeye aliweza kupongezwa na Grammy Awards, Diamond Platnumz alionekana kabisa kwamba ana mchango mkubwa kwa sababu Diamond alivyoanza mziki kama alivyokueleza kuanzia 2010 ilikuwa ni maajabu, unaona, ilikuwa ni ndoto atokee msanii kutoka Tanzania na East Africa kwa ujumla kuweza kufanya maajabu kupitia mziki ili kuweza kuzikamata headlines za kimataifa dunia nzima. Ndoto hiyo sasa ikageuka na kuwa ukweli, unaona. Yani unajua unaweza ukawa una ndoto lakini zile ndoto ushindwe kuzifanyia kazi zisiwe ukweli, lakini hii ya Diamond Platnumz ikawa ukweli. Kwa hiyo tukampata Diamond kama Diamond, lakini pia tukazidi kushuhudia ni jinsi gani ambavyo taasisi nyingi sana hapa duniani zinamzungumzia kwa mziki mzuri aliofanya kwa Tanzania, lakini pia kwa Afrika Mashariki. Na kutokana na juhudi sasa za Naseeb, leo hii tuzo za kwanza kwa ukubwa duniani, yani Grammy Awards Recording Academy, wameweza kuona kitu ndani yake na kumpelekea kumwandika makala nzuri sana ambayo inamzungumzia mafanikio yake ya kimziki wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia Simba wa Tandale ameendelea kuwa champion wa Tanzania kwa kuendelea kuipeperusha vyema hii bendera yetu ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, na yote haya ni kutokana na juhudi zake na kuweza kuamini kuwa alichokifanya ipo siku kitakuja kuzaa matunda. Kwa hiyo hakuwekeza bure kwa 2010 hakukata tamaa bure. Kuanzia 2010 aliamini kwamba one day hichi kitu lazima kije kimpatie maepo fulani hivi mazuri sana ya pinki, lakini kweli ameweza kuyapata na tumeona jinsi gani ambavyo anaenjoy, alafu anayala taratibu moja baada ya lingine. Unaweza kuelewa ni kwa jinsi gani ambavyo tumejivunia zaidi, na inaonekana kuwa tunamwombea kiukweli maisha marefu, azidi kutuwakilishia Tanzania yetu vizuri na mambo mengi pia kupitia yeye. Of course kuna mambo mengi, mambo ya ushindani, mambo ya kumtayarisha msanii mwingine sasa ambaye baada ya miaka 10 atakuja kuwa kama Diamond Platnumz. Hivi vyote pia tunavihitaji na tunahitaji pia tuone ushindani mkubwa, lakini Diamond atabaki kuwa na ile rekodi kwamba ameleta heshima ya kitofauti kwa Tanzania na ndiye amekuwa msanii wa kwanza kuleta heshima ya kitofauti kwa hapa kibongobongo. Wasanii ni wengi, wasanii wako wengi ambao wanafanya vizuri, lakini hajatokea msanii wa kuvunja rekodi ambayo ameivunja Diamond Platnumz. Tunamsubiri mwingine aweze kuingoa hiyo rekodi ambayo ameweka Diamond Platnumz, yani kunaye aweze kuingia sasa kwenye moja pia kati ya waandaaji wakubwa wa tuzo duniani, yani kwenye Grammy Awards. Tunasubiri tuone ni nani ambaye ataweza kuingoa sasa hiyo nafasi ambayo sasa hivi Diamond Platnumz ndiye anaweza kuizungumzia. Grammy wametambua mchango wa Diamond Platnumz kwenye historia, pia wameandika kwamba alianza kumake popular na nyimbo, wakaandika kabisa since nenda kamwambie, since mambo ya kidogo kidogo, since number one, since Sikomi, since Inama, since Babalao, since Nana and Jeje. Unaona jinsi gani ambavyo wao wenyewe wameona kabisa kwamba kweli ni mmoja pia kati ya msanii ambaye alianza huku nyuma, nenda kamwambia, akaja Nana, akaja hizo nyimbo zote ambazo nimekueleza, alafu sasa akaja mpaka sasa hivi sasa kwenye Jeje, moja kati ya ngoma ambayo mpaka sasa hivi still bado inazidi kumwakilisha vizuri. Na pia wakasema kabisa kwamba ni moja pia kati ya mtu ambaye aliwahi ku-united, unaona yani kuungana na kina Dully Sykes huko nyuma, lakini kuna kina Juma Nature, kuna kina TID, kuna kina Q Chief. Diamond pia mwenyewe alihitaji zaidi kufanya vitu vingi vya kitofauti. Hayo yote ni majibu ambayo yeye aliweza kuyatoa, na pia vile vile akaingia kwenye rekodi nyingi, na rekodi zenyewe zilikuwa ni The BET Awards na vitu vingine vingi vya kitofauti ambavyo wameweza kumuorodheshea pale, wakieleza kabisa kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo hata katika collab ambazo wameweza kuzifanya na wasanii wakubwa wakubwa pia nazo zimemfanya ziweze kumpa ile opportunity ya kuweza kuzungumziwa sana na Grammy Awards, kwa sababu ana deserve kuzungumziwa. Wakamweka Rick Ross kwamba aliwahi kufanya naye collab ya Waka Waka, lakini pia kuna Naomi Ryu, lakini pia aliweza pia kufanya collab nyingine za Omarion ambayo ni African Beauty, lakini sasa wakaiweka hiyo ya Alicia Keys ambayo pia ni collab ambayo watu wengi hapa kibongo bongo wameona kama hawaelewi ambacho kimefanyika ndani, lakini Diamond Platnumz ana play part kubwa sana katika ile ngoma ambayo ni ambayo alifanya pamoja na Alicia Keys, Wasted Energy, na pia vile vile kuna pati nzima ambayo yeye kwa Alicia Keys ina maana, na hao waandaaji wa hizi tuzo pia wameona kuna maana, and that's why katika interview, katika kumtengenezea historia ama makala Diamond Platnumz wameona kuna umuhimu wake, kwa sababu ni msanii pekee ambaye ameweza kuitengenezea Tanzania rekodi ya kitofauti. And that's why mimi nimekusogezea na nimeweza kukupa tu kiufupi kukusamaraizia mengi ambayo yali happen baada ya yeye hapo Diamond Platnumz kuweza kupata hiyo opportunity fulani hivi kwa yale ambayo ameyafanya. Hajaipata tu from nowhere, maana watu wanaweza kuzungumza bana ameipata mambo ya upendeleo. No, hii imeweza kutokea kwa sababu ni ukweli na ni kitu ambacho kipo kinaonekana kwamba Diamond ana deserve kwa sababu ameweza kutransform mziki wa East Africa to the world, unaona na ni talent ambayo hakuna mtu mwingine ambaye ameweza kuifikia. Tunajua hapa Afrika wapo wasanii wengi wanajitahidi, wanafanya vizuri, lakini still bado tunataka, je, wanaweza kuvunja rekodi hii ambayo ameiweka sasa hivi Diamond Platnumz? Kwa sababu Diamond Platnumz yeye kama yeye ameweza kutuonyesha kwamba kuanzia anze muziki 2010 ikiwa almost tayari miaka 11 imesogea, hajawahi kuanguka, na pia ameweza kutransform ule mziki, hajauacha tu hapa kibongobongo wala East Africa, no, ameupeleka mbali zaidi Kidunia kwa ujumla na akafanya vitu vingi vya kitofauti. Hii yote ni shout ambazo zinadondoshwa na watu tofauti tofauti, watu wengi sana wakimpongeza kwa mengi ambayo ameyafanya. Diamond ndo amefanyiwa mahojiano na Grammy, amezidi kutuwakilishia ni kwa jinsi gani ambavyo yeye ni msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuweza kupata nafasi hii hapa. Of course ameweza kufunguka mengi ambayo pia yameweza kupakiwa na rekodi ya Academic Grammys wenyewe wakaweza kupakia makala hiyo, na pia na vingine vingi ambavyo wameweza kuvizungumzia ni kwa jinsi gani ambavyo ameweza kufanya vitu vingi sana ambavyo vina mfano wa kuigwa, lakini kwa East Africa bado hajatokea msanii mwingine ambaye anaweza kupindua hilo game. Tunasubiri tuone who is next, nani ambaye kwa East Africa anaenda kugeuza hicho ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Mimi ni entertainer wako Ania, na hayo ndio mambo ya ushindani, ni ushindi siku zote, alafu ambaye hataki kushindwa huyo sio mshindani. Bye bye.